Hiki ni Kivumbi cha mwaka 2017, mtazamaji, awamu ya kwanza ikiwa ni kusikia sauti ya mwananchi. Kuanzia sasa mwendo wa saa 12 hadi saa 2 tunasikia sauti yako. Je, utapigia nini kura kwenye uchaguzi mkuu? Lofty Matambo yuko hapa tayari, tumeanza kura yetu na tunataka kusikia sauti yako, tukitaka kujua, je, utachagua nini? Utapigia nini kura kwenye uchaguzi mkuu? Upande mwingine Lofty Matambo yuko na wale maafisa wake wa kusimamia kura. Tunatumai kwamba Lofty leo hakutakuwa na udanganyifu. Kipindi kilichopita uliandaa kura ya kweli na ya haki na ya uwazi. Leo umetuandalia nini?
Naam, muda uliopita kama ulivyosema, kuna baadhi ya kura ambazo ziliharibika. Tunaamini kwamba hatutashuhudia matukio kama hayo, lakini tuko tayari hapa, wapiga kura kama unavyowaona katika kituo hiki cha kupiga kura ambacho kimefunguliwa malango ya Thenashara jioni ya leo. Tunapigia kura vigezo mbalimbali ambavyo tunauliza iwapo wananchi ndo huangalia. Je, ni elimu? Kama wanavyoona tayari pale masanduku ya kupiga kura ni manne. Je, tunaangalia elimu, tunaangalia maadili, kimombo integrity, tunaangalia kabila ni tribe ama ni pesa. Nafikiri tuko tayari, au sio? Maboksi kama mnavyoona, masanduku hayana kura ndani, kila mtu anaona. Mmehakikisha wasimamizi, mawakala mko tayari? Twende kazi. Kwa hivyo kuja hapa, yuko wapi ile msimamizi wa kura? Karibu, tuletee kura zetu hapa. Na tukiendelea kupiga kura tutakuwa tunazungumza na wawili watatu watuelezee kuhusiana na hili. Kwa hivyo huyu bwana atakuwa anawapatia hizi kura. Leta zile zingine. Wasimamizi wangu wa kura wako tayari, wako chonjo kabisa. Kwa hivyo unachagua hapa na mwawekee hapo. Kama ni pesa chukua, tumbukiza, tumbukiza mpaka huku mbele, alafu nitahoji wawili watatu. Twende kazi. Naam, Zubeda, kura zaendelea kupigwa hapo kama wanavyoshuhudia na mtazamaji popote ulipo. Manake ndo kivumbi kitakavyokuwa Agosti 8. Itakapofika hiyo siku watakuwa na ufahamu wa kupigia kura. Ni vigezo gani watatumia hawa? Naam. Je, ni mwenye pesa ndo atachaguliwa? Mwenye maadili? Aha. Ni mizani ya uongozi. Naam, hebu kuja hapo bwana kidogo nizungumze nao. Umepigia kura kigezo kipi?
Integrity.
Integrity, maadili.
Ah.
Kwa nini umeamua kuchagua maadili? Manake siku hizi mwenye ngwenje wanasema mwenye kisu kikali ndo alaye nyama, anakupa hela wampigia kura. Mbona maadili?
Mimi kwa maadili juu ni mtu atakuja kunifaa kesho, hata niwacha.
Aha.
Ah.
Hivyo ndo hali ilivyo ama umepiga? Manake tuko katika debe hili la KTN News.
Hapana, hivyo ndio hali ilivyo sahihi. Angalia mbele, usidanganywe na pesa wala usidanganywe na ukabila.
Aha.
Ah.
Asante sana. Naam, nimeona binti hapa, sijui amejificha wapi akipiga kura. Karibu hapa. Njoo, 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 usiogope. Hiki ni kituo huru na haki cha kupiga kura Kivumbi 2017. Naam, umepigia kura kigezo kipi?
Integrity.
Integrity, yani maadili.
Maadili.
Kwa nini?
Kwa sababu hiyo ndio imebeba mambo yote
Mambo kama gani?
ya kubadilisha mwananchi kama mimi.
Aha. Naam. Jina lako?
Beatrice Adhiambo.
Eneo bunge lako ni lipi?
Utalii Ward.
Utalii Ward, wewe ulimchagua kiongozi yupi na uliangalia nini mbali na hapa?
Kenye nilichagua, nilimchagua TJ Kajwang' kama MP wangu sababu ya venye amekuwa ametusaidia sisi wenyewe.
Unaona yuko na maadili?
Yeye ako na maadili.
Haya. Naam, Zubeda, kionjo tu, tuendelee kupiga kura hapa, manake hatuondoki mpaka tuzihesabu tujue ni kigezo kipi kitakuwa mstari wa mbele. Kwako uendelee na mjadala, Zubeda.
Naam, Lofty Matambo akiwa katika kituo chetu cha kura, kituo huru na cha haki. Je, unapigia nini kura kwenye uchaguzi mkuu? Kufikia sasa kile ambacho kinajitokeza ni kuhusiana na maadili, watakuwa wakichagua maadili. Na tunapokumbuka juma lililopita kuna ile orodha ya wagombea 20 waliolishwa kadi nyekundu na wale viongozi wa mashirika mbalimbali ya kijamii. Je, unaona maadili yanahusiana na elimu ya mtu? Je, kwamba wewe iwapo una maadili mema ni kumaanisha kwamba umesoma, na iwapo una maadili mema kwamba hatukutaki katika uchaguzi. Je, hilo unaona ni jambo ambalo linahusiana na elimu kwa njia yoyote ile, na unadhani ni kwa nini Wakenya sasa wanatilia maanani swala la maadili?
Wakenya wanatilia maanani swala la maadili, manake maadili mema kweli yanaleta mwongozo mwema. Mtu akiwa mwenye maadili atamchukua jirani yake, ama mfanyikazi mwenzake kama Mkenya, sio kama mtu ambaye sio kabila lake ama si mtu ambaye hawaishi pamoja naye. Yani atachukua mtu kwa kiutu, in a human nature.
Na ni nini mnaona kwamba kimechangia katika hili swala kwamba sasa swala la maadili linatiliwa maanani sana katika uchaguzi huu wa mwaka 2017?
Manake Wakenya kwa muda mrefu kweli wamekuwa wakipiga kura, lakini kwa muda huo wote wamekuwa wakipiga kura kwa sababu walikuwa wanadhania pengine uongozi ukikaribia karibu na kwake, ama uongozi kutoka kwa jamii lake au jimbo lake au kabila lake au kwa mtu ambaye anaweza akajiassociate naye, pengine alidhania ataweza kusaidika. Lakini sasa hivi Wakenya wamegundua kuwa uongozi sio lazima utoke karibu nawe. Manake sasa hivi na unisamee nikisema vile, manake kuna viongozi kama kiongozi wa taifa anatoka sehemu fulani, lakini unga ikikosekana nchi hii au chakula ikikosekana nchi hii, sio watu wa sehemu tu mbalimbali ambao wanakosa, lakini watu wa sehemu zote hapa nchini Kenya, pamoja na sehemu ile ambayo rais ametoka. Kama ni barabara kuwa mbaya, kama barabara kweli hazijajengwa, si eti barabara zote zimepelekwa sehemu moja, lakini ni sehemu yote. Kwa hivyo mimi nitakalo sema ni kuwa maadili mema yanaleta uongozi mwema, na maadili mema kwa wakati mwingine yanakuja na masomo. Maanake ukiingia shuleni, ukifika pengine darasa la 8, kuna ule umaarufu ambao utakuwa nao kulingana na kiwango cha darasa la 8, na vile vile kidato cha 4, na vile vile chuo kikuu. Maanake ukiwa chuo kikuu unakutana na watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, wana malezi tofauti, pengine wamekutana, yani wana kanuni tofauti na pia tamaduni zao. So unaweza kujifunza hayo ukiwa kwenye chuo kikuu au ukiwa kwenye kanisa au msikitini, na hayo yote ni masomo ambayo yanamsaidia mtu kuweza kuishi na wenzie kwa mema. Na kwa hivyo maadili yatakuja, itaweza kuwa mimi Muriuki Ndwiga na Gideon Keter ambaye tumekuwa marafiki muda mrefu, na si ati sababu ya ukabila au nini, yeye yuko mrengo wa chama fulani, mimi niko upande wa NASA. Lakini kwa vile sisi ni vijana, hiyo ndio ile ambayo imetuunganisha sisi kama vijana, jinsi tutakavyosaidia vijana wa nchi hii kisiasa ili waweze wakajikimu, ili tuweze kuwa na uongozi bora.
Na mtazamaji, eneo lingine ambalo limekuwa likiangaziwa kwa ukaribu sana ni eneo la Pwani, kwa sababu japo yule gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho ametajwa kuwa sultani wa eneo hilo, ametajwa kuwa kiongozi mtajika katika eneo hilo. Wasiwasi ambao umeibuka katika eneo hilo ni kwamba huenda akafungiwa kwenye kinyang'anyiro hiki kutokana na lile swala kuhusu stakabadhi zake. Je, wenyeji wa Pwani wanasemaje kuhusu swala hili? Francis Ontomo ambaye ni mwanahabari wetu katika eneo hilo la Pwani, je, wenyeji wanasemaje kuhusu swala hili?
Shukran sana Zubeda. Na katika eneo la Pwani utazingatia kuwa eneo la Pwani lina umuhimu mkubwa sana katika siasa ama katika uchaguzi wa Agosti 8, na kufanya ambapo tumeona viongozi wa upande mirengo zote za kisiasa wakiweza kujaribu kutafuta kura eneo hili kwa njia zote zile, na tuko hapa kuuliza yale maswali ambayo Wakenya wengine wamekuwa wakiyajibu kuhusiana na nini waangalie wakati wa kufanya uchaguzi. Na kando yangu hapa kuna mama ambaye tumekumbana naye, atatueleza jina lake. Mama, karibu sana katika KTN News. Tueleze uchaguzi wa Agosti 8, wewe utakuwa ukiangalia vipengee vipi ama masuala yapi katika kuchagua kiongozi wako?
Kwanza nitakuwa naangalia mtu ambaye anaweza kudeliver, mtu anajua shida za mwananchi wa kawaida, mtu ambaye wajua leadership ni kitu kimoja ambacho good leadership ni ile mtu ana include Mungu ndani yake, kwa sababu pale huwa kuna ile uoga kiasi ya Mwenyezi Mungu. Inakuwa sasa mtu akifanya yale anayofanya, kuna ule uoga ambao unamfanya afanye kitu ambacho ni cha sawa.
Hapa Mombasa kumekuwa na mdahalo wa masuala ya masomo. Wewe ni swala ambalo unaona linafaa kuzingatiwa?
Leadership kimimi comes from God. Kuna ile wisdom mtu hupewa na Mwenyezi Mungu, na kwa karne ya saa hii masomo ni muhimu.
Shukran sana kwa maoni yako. Nilete wa mwisho hapa Bwana Jeremiah rafiki yangu anieleze mawili matatu. Wewe utakuwa ukiangalia masuala yapi au utakapokuwa unaelekea katika uchaguzi?
Mimi nitaangalia kwanza performance, alafu ni vile ulivyo wewe mwenyewe uko vipi. Performance hiyo ni kumaanisha sasa wataka umbunge, wakati ulikuwa, kwa sababu wengi walikuwa ma MCA, ulifanya nini? Wataka ungavana, wakati ulikuwa mbunge ulifanya nini? So mimi kwangu nitaangalia kile ulifanya, alafu pia tabia yako uko vipi.
Okay.
Shukran sana, muda umetupa kisogo hapa kukukatiza kidogo. Shukran sana tu maoni tu ya wananchi hapa kuzidi kutathmini uchaguzi wa Agosti 8, masuala ambayo wananchi watakuwa wakiyazingatia katika uchaguzi huo. Kwenu.
Ni eneo ambalo limekuwa likitupiwa jicho kwa karibu sana kuona iwapo gavana Ali Hassan Joho atafungiwa nje ya kinyang'anyiro hiki, lakini ulipomsikia pale yule mwenyeji wa eneo la Mombasa anasema kwamba kiongozi hutoka kwa Mungu, na ndiposa turejee kwa wageni wetu ambao wako hapa katika studio hii, ambapo tuje kwako wakili. Unaona kwamba maadili yanaambatana na elimu?
Maadili naweza sema elimu ni mzuri, ni muhimu sana kwa sababu ukipitia ile steps kutoka nursery school, unaingia primary, unaingia high school, unaingia university, kuna vitu mbalimbali ambazo mwalimu huwa ana instill kwa mtu. Ndio maana unapata saa ingine ule mtu ameenda shule, amemaliza, amepata degree, kuna difference kubwa sana na ule mtu wa kuingia shule. Lakini pia naweza sema kuna pia ule kiongozi ule anatoka ana grow, si lazima kuwe amefika university, si lazima amekuwa amefika secondary, na ndio maana kwa provisions za constitution ikawekwa kuna mrengo tofauti. Kama unataka kuvie MCA sio lazima ukuwe na degree, kama unataka kuvie MP sio lazima ukuwe na degree.
Kwa hivyo wewe binafsi unaamini kwamba iwapo umesoma utakuwa na maadili mema katika uongozi?
Kwa kiti cha governor naweza sema ni lazima tukuwe na mtu amesoma.
Ketera anaonekana kutokubaliana na wewe. Je, wewe binafsi unaona maadili yanaambatana na uongozi, kwamba ukiwa na maadili na masomo kwamba yanahusiana?
Na masomo. Maadili na masomo kwangu sioni kama ni lazima uwe na elimu ndio uweze kuwa na maadili, kwa sababu unaweza kuwa ni mtu wa dini na uwe na maadili. So maadili tu ni kama tabia mtu binafsi ameweza kuwa nayo kwa miaka ambayo ameweza kuishi. Kwa mfano, kuna watu wengi wamesoma na wako na tabia mbaya, na kuna watu wengi ambao hawajaweza kusoma na wako na maadili mema, ambayo hata ukienda pale vijijini unaweza ambiwa tu na mtu yote tu, ule mtu ako na maadili mema.
Nikurushie bado swala hili kwa sababu na wenzako pia wanaweza kuchangia, kwa sababu katiba mpya imeleta swala hili la elimu na tumeona baadhi yao wanang'ang'ana kuingia mashuleni kusoma, lakini japo swala hili limeonekana kutiliwa mkazo mkubwa, bado hatujashuhudia maadili mema katika uongozi humo nchini.
Naam.
Kwa hivyo unaweza kusema tatizo liko wapi? Wakili, naona ukitabasamu.
Mimi nafikiri na kwa ile the spirit of the constitution, that's what we say. Ilikuwa kuweka hii issue ya masomo kwa pengine level zingine kama za gavana ni kwa sababu ya management ya resources. Lakini tukienda kando tuende kwa maadili ndio unipate vizuri. Maadili, integrity, hiyo ni iko ndani ya mtu, sababu tunaona tuna wengine.
Kwa hivyo tusitilie sana maanani swala la masomo.
Hapana. Masomo ni muhimu kwa sababu hatuwezi patia mtu county mzima na hauna njia ile ya kumanage resources, financial resources, mambo maneno mengine mingi ni lazima, unajua, ndio maana tukaweka masomo hapo kwa sababu wewe ni president wa a small county, a small nation.
Na
Una deal na watu wengi sana.
Yeah.
Kwa mfano ukiwa ndio kuongezea kwa kaunti masomo ni muhimu. Una deal na daktari, una deal na engineer, una deal na mwenye hajaenda shule, una deal na mwalimu. So kama wewe mwenyewe hujui kuunganisha wote ama kuleta suluhisho kwa hao wote, utakuwa kizuizi.
Naam, na bado tulikuwa tumetilia swala hili maanani la masomo. Tunaona bado ndio mnasema kwamba ukiwa umesoma utaweza kushikilia ama kusimamia usimamizi wa kaunti vizuri, lakini bado kumekuwa na ufujaji wa pesa za kaunti licha ya wao kuwa wamesoma. Na ndiposa tupate kusikia kutoka kwa Lofty Matambo, kwa sababu naona watu wake wanaopiga kura pale wanapigia sana swala la maadili, kwamba watamchagua kiongozi kulingana na maadili yake, kulingana na tabia yake. Je, kura zimebadilika Lofty?
Na Zubeida, wajuao kusema wanasema tabia ni kama ngozi, ukiivaa kuivua ni shida, na hizo tabia zinaendeshana na maadili. Ijapo wengi wamepigia maadili hapa na kura zinaendelea. Kumbuka kituo hiki cha Kivumbi 2017 kimefurika kweli kiasi cha haja. Iwapo mpiga picha wangu atakuonyesha nikishika wawili watatu hapa ili niweze kuwauliza.
Kunaye mmoja ambaye amenishangaza, mmoja wawili wamepigia kura pesa. Wanasema hao wanaangalia pesa kabla ya kupigia mtu. Wacha nimuulize wewe bwana. Lako
Mimi naitwa Peter Ma.
Peter wewe umechagua pesa ama ni kabila?
Kabila kabisa.
Wewe umechagua kabila. Kwa nini umechagua kabila? Unasema unapigia kura hapa Nairobi. Unaangalia kabila gani ama gani, ama kwa nini unajituma katika kabila kama vigezo?
Wajua kabila tukiangalia upande mwingine inategemea na vile mtu amelewa kule kwao. Kila mtu ako na tabia za kwao. Kuna kabila hatuwezi kuamini kwa uongozi hata ikawa vipi. Sasa ndio tunachunga sana katika uongozi. Kuna kabila ambalo sitalitaja,
Naam.
watazamaji watajiamulia wenyewe.
Lakini wewe unaangalia kabila.
Kabila mimi ndio naangalia siasa za Kenya kutoka wakati tulipata uhuru ni za viongozi.
Huyu bwana wa mwisho hapa. Unapigia kura
Kaunti ya Nairobi.
kuona umetumbukia katika kibichi ndo vigezo unavyoangalia. Kwa nini?
Katika hii nchi pesa ndio kila kitu, kwa sababu one, kiongozi nikimchagua sitampata tena, so niwachie yangu na mimi nijisort.
Bila shaka ndo maoni yake Zubeida, maoni sumu kabisa kutoka kwa wapiga kura katika kituo hichi, lakini wacha tuachie hapo, nampelekea moja kwa moja Elvis Kosgei kutoka Eldoret. Hebu tuambie kunani kule Elvis?
Katika mji wa Eldoret, hisia ni kama zizo hizo tu, lakini maoni ya Wakenya. Je, wewe utamchagua kiongozi ukizingatia kigezo gani?
Uchaguzi hapa Eldoret ni watu sana sana wataangalia chama na sera. Unaweza kuwa na pesa lakini kiburi ndio nyingi. Kwa hivyo watu hawaangalii pesa, masomo, wanaangalia chama kwanza, alafu sera baadaye.
Labda niweze kusikia kutoka kwako vile vile, utachagua nini? Kabila, pesa, maadili ama elimu?
Yangu nitachagua sera na tabia, sababu ukiangalia, tunaangalia jinsi huyo mheshimiwa anaeneza sera zake na pia jinsi anavyoongea na wananchi wote na pia jinsi anavyofahamika. Maanake unapoona hivi sasa youth wengi wanapitia shida sana, haswa sisi kama youth tuko na shida nyingi, inafaa wazingatie hiyo mambo na youth.
Ndio, labda niweze kusikia kutoka kwa Kenya wa mwisho, utachagua nini bwana?
Mimi ningependa sana kuchagua sera na chama.
Ndio.
Yeah, singependa kuchagua independent candidate.
Naam, ndio baadhi ya maoni tu kutoka kwa wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu, na kama tunavyojua ni kama kipindi hiki katika hasa shughuli ya mchujo tuliona kaunti yake katika eneo bunge la Kesses waliweza kumchagua Swarup Mishra ambaye ni raia kutoka nchi ya kigeni. Vilevile katika eneo bunge la Turbo akamchagua Kwara ambaye vilevile hatoki katika jamii hii. Basi share studio iliweza kudadavua masuala maana na.
Na bila shaka vile tulivyosema kwamba sisi ndisi na hapa ndipo tuko mitandaoni kote. Zinzi, tuko wapi?
Let me tell you, we were live on Periscope just a few minutes ago. So if you're not watching us via your TV screen, then I'm sure you were watching us via Periscope. Hassan and I were right there, so make sure you're jumping there. So we were asking some of our Twitter poll questions, rather, our question for the day on Periscope. But we were also on Twitter, right? And Twitter, this is what we're asking you guys for. What will you vote on August 8th?
Naam, hadi sasa mpenzi mtazamaji, 70% wanasema integrity, maadili, 4% tu wanasema elimu, yani education, 20% wanasema tribe.
And 6% are saying money, Hassan. But let me tell you, we've got to read some of your tweets in regards to that. We're getting so much feedback. This is all you that we are seeing right here. Look at this one from Victor. Next polls include a party and perception.
Perception.
But there's one that I saw, Hassan. Kuna ingine niliona that was really, really real.
All right? Wacha tuitafute. Where is it? Where is it? Where is it? Where is it? There we go. I vote for integrity because every candidate has a vision orally. All right?
Nasema kwamba yeye atapigia kura maadili ama atatilia maanani maadili. Nani huyu? J Mark anasema money.
Money. For him, it's only one word, money.
Money.
Exactly. Let's see what else we have, Hassan. This is just on our Twitter. Let's just remind you that this is just Twitter, and this is the feedback that we're getting from you on just Twitter. Because remember, we're also streaming live on our YouTube channel as well as on Periscope when we are not here. So make sure you're there with us. You see that?
Ona.
This is what our diaspora audience are able to watch. Let's go back on Twitter.
Muridhi Njoroge anasema mimi nitachagua maadili ambacho ndicho kiungo kinachoongoza mtu katika uongozi mzuri, integrity.
Okay.
Kama hapa Kiambu hatuzingatii pesa.
All right.
Wakiambu nazo hao.
Watu wa Kiambu, we're hearing them loud and clear. Okay, so wherever you're watching us from, whatever county or region, here in Kenya and beyond East Africa, make sure you're tweeting us, joining us live on Periscope, and even on our Instagram channel. We will be there on all those platforms. Make sure you're sending us your thoughts and what you think, all right? And the question that we are asking our audience, again, if you can just quickly remind them, Hassan, is what will you vote for come August 8th? And this are our options.
Yes, what will you vote for? Yes.
Okay? So make sure you're tweeting, and not just tweeting, but giving us your thoughts and where you're coming from and whatever county. And remember, we will always be live on Periscope. When you cannot see us on TV, we will be on Periscope, all right?
As well as live. Moja kwa moja katika YouTube.
YouTube, exactly. So that's where we are, and we're keeping an eye on our online platform, all right? Okay, so also when we come back at 7, Ali Manzu will be bringing us all the top stories that we've been working for you here on the newsroom, all right? And of course, also when we come back, we'll be taking you to different regions and getting to hear from our reporters on the ground, because this is not just happening in Nairobi. We have our reporters spread across the country, because this is Kivumbi 2017.
Tunatifua kila mahali, au sio?